Leo tuna watoto hawana hekima kabisa tokea wakiwa wadogo, wakati maandiko yanasema Yesu alikuwa katika hekima akimpendeza Mungu na wanadamu. Kuna watoto wanakuja mpaka hapa madhabahuni anacheza cheza, akiambiwa na mama yake simama, acha, asikii, baba yake asikii. Ni tatizo, ni tatizo la mzazi, sio la kwake. Ni mzazi, mzazi hajielewi. Mzazi hajielewi, ana shida. Mzazi ana, yani kama ni kubandika mikono, mimi sibandiki yule mtoto, nakubandika wewe baba, nakubandika wewe mama. Hujielewi. Kwa sababu haiwezekani mimi niseme acha, mtoto anaendelea mbele. Nasema njoo, mtoto ana, haiwezekani. Ni shida ya mzazi. Kwamba mzazi hekima yake ndio ambayo imevuja. Halo? Kama mnaelewa punga mkono. Asante sana. Hekima ya mzazi imevuja kwa sababu haijamwandaa mtoto kwenye mazingira kwamba nikienda mahali, unaweza ukaenda hata kwenye familia zetu hizo, ukaingia kwenye nyumba ya mtu, yaani unaingia pale ndani unakuta umeletewa juisi, ghafla mtoto kaja kabeba. Kabeba. Afu juisi ya mgeni, juisi ya mgeni, juisi ya mgeni wapi? Anajua mgeni huyo? Wewe ulimwandaa. Kabeba. Hujakaa sawa, umeletewa sahani ya ubwabwa, akaja kaingiza mkono. Alafu mama anasema, yaani huyu mtundu, wewe hujielewi, wewe hujielewi, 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 hujielewi. Maana kama huyu mtoto leo yupo kwenye level hii, wewe huwezi kumdhibiti. Atakapofika level fulani unawezaje kumdhibiti? Kama yuko level hii huwezi kumdhibiti, atakapofika level fulani wewe utaweza kumdhibiti? Maana yake nini? Huyo mtoto hawezi kuwa chini ya himaya yako.